Haya, karibu tena kwenye Sema na Citizen. Namuona Victor Kinuthia pia pembeni amejiunga nasi, atakuwa anatufahamisha yapi yanaendelea katika kaunti ya Murang'a muda mfupi tu kutoka sasa, lakini kama nilivyoahidi tuanze na Hassan Mugambi. Naona umekita kambi katika makao makuu ama nje tu ya makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi, katika barabara kuelekea Kiambu kutoka mjini Nairobi, na naarifiwa ni kwamba yote yanahusiana na ule mradi wa ujenzi wa nyumba wa kampuni ya Suraya ambayo katika siku za hivi punde ama wiki chache zilizopita imekuwa ikimulikwa kuhusiana na ujenzi wa nyumba. Wawekezaji wengi tu walikuwa wanatumainia kwamba wangepata makazi yao manyumba zao baada ya muda mrefu, lakini haijakuwa hivyo. Hivi sasa naarifiwa kwamba wamehitajika kwenda kutoa taarifa kwa DCI. Imekuwaje namna hii?
Wanataka kuinterview kila mtu nje ya.
Naam, shukran sana Nimrod. Tuko hapa katika makao makuu ya DCI ambapo wanaendelea kujitokeza kurekodi zile taarifa na maafisa wa usalama ambao wanakuwa ni wenye kuchunguza swala zima la kampuni hiyo ya Suraya. Na wapo baadhi ya wawekezaji ambao wameweza kufika katika eneo hili na watakuwa wanazungumza na sisi ili watueleze tu ili tupate kuweza kupata tathmini haswa kamili ya mambo ya jinsi yalivyokuwa katika uwekezaji wao. Na sasa najumuika tu na mmoja wao hapa. Labda kwanza kabisa utaanza na majina yako, alafu tueleze uliwekeza pesa ngapi katika Suraya na ilikuwa ni lini?
Jina yangu ni Joseph Laban na nilienda mwaka wa 2013 and that hapo ndio nilipouliza vile hizo nyumba huwa, nikaonyeshwa nyumba huku katika where they had the offices in Spring Valley and nikaona nzuri. After that I gave my first payments was 2.2, and then after that I went on paying that amount and nimekuwa nikilipa hiyo pesa mpaka 2016, of which nyumba yangu ilikuwa ina cost 6.9, halafu already mimi mwenyewe nimeshalipa 5.950. Ile balance yangu imebaki ni 950. Na nilipoanza kuwauliza kwa nini, ni nini inaendelea, mnaweza kuniambia already mimi nimeshalipa like 98%. Naambiwa nikitaka nione Muraya ama Su natumiwa watu wengine. Sasa ndio ikafika mahali nikaenda kuangalia hiyo nyumba nikuona kama zimekwisha, nikakuta bado iko katika shell tu peke yake.
Na ulitarajia kupata kwamba utakuwa na nyumba yako mwaka gani tangu siku ambayo
20, mwaka wa 2016, that's ndio nilikuwa natakiwa kuwa nimehadiwa over hizo vitu ya mafunguo ya nyumba na kila kitu, yeah.
Je, una imani kwamba uchunguzi huu ambao umeanzishwa na idara ya DCI itakuwa yenye kuwarudishia mali yenu ama pesa?
Niko okay, mimi niko ni serikali ikifanya yani ile mambo inatakiwa kufanya, tunatakiwa either turudishiwe pesa zetu ama tupatiwe nyumba. Na mi ningependa uchunguzi ufanywe mpaka hawa watu wajulikane hii pesa wamepeleka wapi na kwa nini sasa wanaanza kutuambia wamepata pesa ya kumalizia hizo nyumba, walikuwa wanafanya nini na ni benki gani hii inakubali kuwapatia pesa saa ile already wako chini? Ningetaka kujua ni benki gani ya.
Naam, shukran sana. Labda tutakuwa tunazungumza, tuna wengine hapa Nimrod wamefika wengi na wanaendelea kuandikisha taarifa na wanakuwa ni wenye kufika katika maeneo haya. Kwa hiyo labda ukija tu utueleze kwanza kabisa, tuanze na majina yako, utueleze umewekeza kima cha pesa ngapi na Suraya, na ulikuwa unatarajia kupata nyumba yako lini na mbona mpaka sasa hujapata?
Naitwa James Maina, nimewekeza pande ya Four Ways Junction. Tulianza hiyo kununua hizo nyumba mwaka wa 2016 ambazo zilikuwa zinauzwa 6.7 million. Then ilikuwa na installments ambazo tumelipa sasa, kama sisi tumelipa 2.6, lakini kufikia sasa mradi haujaanza na tunashindwa nini inaendelea. So imekuwa shida kwetu, manake hii ni borrowed funds, tunalipa loan na nyumba hatuna. Yes,
Na katika matarajio yako, labda ulikuwa umetarajia nyumba yenyewe itakuwa imekamilika lini kulingana na vile ambavyo Suraya ilikuwa imekueleza nyumba itakuwa imekamilika kufikia mwaka gani?
Ilikuwa ikamilike December ya 2016. Lakini sasa hatuna nyumba, hatuna pesa. Yes.
Sawa sawa, shukran sana kwa kuweza kusema nasi hapa katika Sema na Citizen. Nimrod, mambo ni kama hayo tu, kama unavyosikia baadhi ya wale wawekezaji walikuwa wanatarajiwa kwamba kufikia mwisho wa mwaka 2016 watakuwa ni wenye kupata manyumba yao na kuweza kutoa pesa zao wakilipa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Nairobi. Kuna wale ambao walikuwa wamewekeza katika nyumba za katika barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi, wengine katika majumba ya Four Ways Junction, wengine katika Nairobi West. Waliweza kufika na kuweza kuwa ni wenye kulipa pesa, lakini hadi kufikia sasa miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa nayo hayajaweza kuwa ni kukamilika, na wanaendelea kuandikisha tu taarifa na maafisa wa usalama hapa, na baadhi yao wanaendelea kuzungumza nasi. Basi tutakuwa tunaweza kukupa tathmini zaidi katika taarifa zetu zijazo.